Tayari ndo timu tayari imekwisha kuamua kuhama kutoka Azam Complex Chamazi kuja KMC. Hem, tuzungumze kwa upande wako, vipi unaona kunaweza kuwa kuna faida ya ziada ambayo unaweza kuwa unaipata kwa upande wa Young Africans kama Young Africans kuamua kuhama huku kuja huku? Kuna benefits zozote ambazo zinaweza kaongezeka kwa wao kuamua kuhama ama unaweza ukachachawiza vipi hapa?
Faida kubwa kwa Yanga ambayo pengine inaweza kuwa ya msingi hata kabla ya kufikiria kuhusu KMC, uwanja wa KMC, ni namna ambavyo wanaweza wakarudi kwenye ubora wao.
Ah, okay.
Yes. Hiyo ndo issue kubwa ambayo kwa mtu yeyote ambaye anaweza akajibu hoja hiyo kwamba vile ambavyo walikuwa wanafanya mfululizo kuanzia msimu uliopita na mwanzoni mwa msimu ndio wanapaswa kuwa kwenye ile flow. So ukiwa bora kwenye hilo, maana yake sehemu yoyote ambayo utaenda, uende Morogoro ukacheze sijui Arusha, utapata matokeo. Lakini kwenye hii michezo ya karibuni ya ambayo Yanga wamedondosha alama, unaweza ukaangalia namna ambavyo wamecheza. Kwa hiyo kwa hoja ya msingi zaidi kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na bado usipate matokeo kama utakuwa haupo vizuri kwenye maandalizi juu ya michezo ambayo inafuata. Wewe jaribu kuangalia, kuna baadhi ya clips zinatembea kwamba sijui mwanga unapungua, sijui kitu gani kinapunguzwa, lakini umeshatengeneza hoja ya msingi kwamba mwanga unapunguzwa wao wakiwa wanashambulia.
Hivi kwa ndo maana Dube hafungi.
Sasa concern yangu ni nini?
Kama Dube
Eti akifika golini anapunguza mwanga.
Concern yangu Concern yangu kwamba mwanga unapopunguzwa, mwanga unapopunguzwa.
Yes.
Kwa mfano ni sisi tupo tunajadili. Wanaoathirika ni mtu mmoja ama wote wawili?
Najiuliza golikipa sijui anaonaje.
You get the concept, eh? Yaani kwamba asiriko linakuwa kwa upande mmoja. Maana yake ukija kwenye measurement unaona tu ni hoja ambayo labda mtu anachachawiza.
Hoja ambazo zina mashiko,
Na mfano mchezo tu wa kwanza wa Yanga Azam Complex afu Dube akafunga. Yatakuwa
Unanielewa?
Yatakuwa na maneno mengi.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba yani Yanga warudi kwenye ule ubora.
Haya.
Ile issue ambayo tunasema kwamba Yanga intensity yake, ukiwa na pumziki soda, timu yako ikiwa na pumziki soda itateseka kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda mbele ukishuka Yanga ndo wanakuwa wanapanda.
Wanapanda.
Hiyo ndo Yanga ambayo ikicheza sehemu yote inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kama wataendelea kucheza kama ambavyo wamecheza michezo miwili ya juu, hii miwili ya nyuma, hata kama wahamie wapi wanaweza tu wakadondosha alama. Yes, kwa hiyo mimi naamini tu kwenye ubora ambao waliutengeneza, inabidi waangalie ni wapi wameteleza na namna ya kuboresha kuelekea michezo mingine inayofuata.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.